Zungumzia habari za uwe na moyo safi. Uwe na moyo safi. Mwanadamu ambayo umeokoka, umempenda Yesu, umemkubali, unapokuwa na moyo safi ndipo utaweza kuzidi kumwona Mungu akifanya mambo makubwa. Haleluya. Kwa hiyo kinachotakiwa uwe na moyo safi, na unapokuwa na moyo safi lazima mwili wako wote nao itakuwa safi. Hebu twende kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 10 na 11. Namba mtu mmoja nisomee. Zaburi 51 mstari wa 10 hadi wa 11.
Tasoma kwa jina la Yesu, Zaburi 51 mstari wa 10 na 11.
Amen.
Ee Mungu, uniumbie moyo safi,
Ee Mungu, uniumbie moyo safi,
uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu,
Usinitenge na uso wako,
usinitenge na uso wako,
wala roho yako mtakatifu usiniondolee.
wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mtunga Zaburi anamuomba Mungu ampe moyo safi, ampe moyo safi. Anamuomba Mungu alafu afanye upya pia roho iliyotulia ndani yake. Kwa hiyo anamuomba Mungu vitu safi alafu na moyo mpya. Kwa hiyo hapo hataki aonekane kama ndiyo ile ya zamani. Anamuomba Mungu ampe moyo safi, alafu roho iliyotulia ndani yake ikafanya kuwa mpya. Alafu anamuomba Mungu asimtenge na uso wake. Anamwambia Mungu, na usiniondolee roho wako mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu ndiye anayenifanya niwe safi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Roho Mtakatifu ndiye anayenifanya kuwa safi, anayesafisha hiyo moyo iwe safi. Huyo Roho Mtakatifu ndiye anaifanya upya ile roho ambayo iko ndani, anaikarabati. Inaweza ikawa imejeruhiwa na miungu na ibada na machafuko. Mafuriko huwa inapopita sehemu lazima ilete madhara, na maovu ni kama mafuriko vinapofamia mtu. Roho ya dhambi, roho ya uchafu inapomfamia mtu inaleta madhara, inaleta madhara, inaifunja hata ile mahusiano ya mtu na Mungu, inaifunja hata ile ukaribu wake na Mungu, inaiondoa ile moyo safi, anakuwa na moyo mchafu ambao vitu vichafu vinakuwa vinatoka kwa huyo mtu, kwa hiyo moyo wa huyo mtu, na sio kwamba inatokea hata kwenye moyo, mpaka vinadhihirisha hata nje ya mwili wake. Bwana saidie. Kwa hiyo unapokuwa na moyo safi, lazima hata mwili wako naye iwe safi. Hapo mtunga Zaburi anamwambia Mungu, naomba unipe moyo mpya, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu, na usinitenge na uso wako, na wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Kwa nini? Kwa sababu anapokuwa na hiyo moyo safi, huyo Roho Mtakatifu anakaa mahali penye moyo safi. Huyo Roho Mtakatifu anakaa mahali patakatifu. Huyo Roho Mtakatifu anakaa mahali ambapo anampendeza Mungu, ambapo hapa naona huyu nikiingia ndani ya huyu mtu lazima atamtukuza Mungu, atanitukuza na mimi. Kwa hiyo anaomba ili hiyo usafi isije kudumu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu mwingine anaingia hapo ibadani au anatoka leo siku ya Jumapili, anatoka, akitoka moyo umeshachafuka, anaenda anaingia kama ni vijiweni, kama ni maeneo mbalimbali, moyo imeisha chafuka. Kwa hiyo ile usafi haipo, na ndio maana nakuta mtu hata saa zingine anapokuja kanisani Ampe moyo safi. Yeye akadhani kwamba ile nguvu bado ipo. Mimi ndio ile nilikuwa nikiingia hapo nikisema ho haleluya, nikianza tu hapo ho naanza kunena kwa lugha la zamu, lakini leo haipo. Inabakia ndoto, inabakia ndoto, inabakia ndoto. Yaani inakuwa naota kama ndoto, ambayo Biblia inasema hata saa zingine unakuta mtu hauna chakula, lakini usiku hapa analala kwenye ndoto, yaani anaota anakula na shiba, lakini anaamka hakuna chochote ndani. Bwana saidie. Kwa hiyo inachotakiwa, mpendwa kanisa la Mungu, inatakiwa uwe na moyo safi, uwe na moyo safi. Kitabu ile cha Mathayo 5 mstari wa 8 inasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri hao wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Saa anapomwita Mungu, saa anapomtafuta, saa anapomhitaji, anamuona Mungu. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake yuko safi. Haleluya. Saa anapomhitaji, anapohitaji msaada kwa Mungu, akiita, kwa kuwa moyo wake iko safi, Mungu anasikia. Haleluya. Naona kuna uzito, lakini Mungu ataondoa tu. Timotheo wa kwanza mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari ile wa 5 na kuendelea, naomba nisomee. Wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 na kuendelea, naomba nisomee.
Tutasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo
Hapo Paulo anamwambia Timotheo, mwisho wa agizo hili ni upendo
utokao katika moyo safi na dhamiri njema
utokao katika moyo safi na dhamiri njema,
na imani isiyo na unafiki.
kwa imani ambayo haina unafiki, sijui kang'ata puliza, haina hiyo.
Wengine wakiyakosa hayo wamegeukia maneno ya ubatili,
Wengine ambao wamekosa hayo wamegeukia maneno ya ubatili,
wapenda kuwa walimu wa sheria,
wanapenda kuwa walimu wa sheria,
ingawa hawayafahamu wasemayo,
ingawa hawafahamu wasemayo. Yaani hawa anayefanya ambao vyo vimechafuka hapo, ukimwambia bwana amefanya hivi, anakwambia hata na mimi najua hiki, wewe unanihukumu. Kwa hiyo anakuwa na sheria lakini hajui.
wala mambo yale wayanenayo kwa uthabiti. Lakini twajua ya kuwa sheria ni njema
Lakini tunajua sheria ni njema
kama mtu akiitumia kwa njia iliyo halali,
kama mtu akitumia kwa njia iliyo halali. Yaani huyo ni mtu mwenye moyo safi,
akilifahamu neno hili
akilifahamu neno hili
ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki, bali waasi na wasio wataratibu
bali waasi na wasio wataratibu na makafiri na wenye dhambi na wanajisi
na makafiri na wenye dhambi na wanajisi na wasiomcha Mungu na wapigao baba zao
na wasiomcha Mungu na wapigao baba zao na wapigao mama zao na wauaji na wasirifu na wafiraji
na wapigao mama zao na wauaji na wazinifu na wapiraji na waibao watu na waongo na waapao kwa uongo.
na waongo na hao wanaoapa kwa uongo.
Na likiwapo neno lolote linginelo lisilopatana na mafundisho yenye uzima, kama vile ilivyonenwa katika habari njema ya utukufu wa Mungu ahimidiwe, iliyewekewa amana.
Ndio. Ndio. Endelea.
Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu, aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake,
Aliniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake.
Ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji,
Ingawa hapo kwanza nalikuwa ni mtukanaji,
mwenye kuudhi watu,
mwenye kuuzi watu, mwenye jeuri.
mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hayo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Na neema ya Bwana wetu ilizidi sana, pamoja na imani na pendo lililo katika Kristo Yesu.
Na ndio.
Ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni waokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi.
Ndio. Kuokoa wenye dhambi ambao wa kwanza wao ni mimi,
Lakini kwa ajili hii nalipata rehema,
lakini kwa ajili ya hii napata rehema.
ili katika mimi wa kwanza Yesu Kristo audhihirishe uvumilivu wake wote, niwe kielelezo kwa wale watakaoamini baadaye wapate uzima wa milele.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa mfalme wa milele asiyeweza kuona uharibifu, asiyeonekana, Mungu peke yake, na iwe heshima na utukufu milele na milele. Amina.
Endelea.
Mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba
Na kukabidhi agizo hili liwe akiba
kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako,
kwa ajili ya maneno ya nabii iliyotangulia juu yako,
ili katika hayo uvipige vile vita vizuri,
uvipige vile vita vizuri,
uwe mwenye imani na dhamiri njema,
uwe mwenye imani na dhamiri njema,
ambayo wengine wameisukumia mbali
ambao wengine wamesukumia mbali
wakaangamia kwa habari ya imani.
wakaangamia kwa habari ya imani.
Katika hao wamo Himeneo na Iskanda, ambao nimempa Shetani watu hao,
Ndio ambao nimewapa shetani watu hao
ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
ili wafundishe wasimtukane Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo Mtume Paulo alikuwa akimshauri mwanao Timotheo, naambia angalia, ujilinde sana, uwe na moyo safi na dhamiri njema na upendo ambao si wa kinafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pendwa, ili uweze kumwona Mungu inatakiwa moyo wako uwe safi. Hapo anaposema nimemkabidhi shetani hao awafundishe ili wasije wakamtukane Mungu. Kuna watu wengine ambayo wameokoka, hata wengine wako kanisani, lakini mambo ambayo wanafanya hata mtaani vinamletea Mungu aibu, vinasababisha hata Mungu atukanwe, vinasababisha jina la Mungu litukanwe. Kuna wengine ambao wamekuwa hata vizuizi vya watu kutokuokoka kutokana na tabia zao ambayo inasababisha jina la Mungu litukanwe, kutokana na moyo mchafu ambao umejaa hila, imejaa usuda, fitina, imejaa unafiki, imejaa uongo, imejaa uchonganishi, imejaa umbea. Yaani kitoka wewe ni kuzurura tu hapo, ni kwenda kwa fulani, sikiliza nikwambie, hupati muda ambayo wa kuomba Mungu akusafishe hiyo kinywa, ya kusafisha hiyo moyo, unasababisha jina la Mungu litukanwe. Kwa hiyo Paulo hapa anasema hao nitawakabidhi shetani awafundishe. Usifikiri kwamba shetani anakupeleka darasa akwambie kaa hapa usome, anakunyoosha mpaka useme nimemhitaji huyu Yesu sasa, sitaki tena nihangaike tena nishike viwili viwili, nahitaji huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 21 hadi 22.
Timotheo wa pili sura ya pili 21 na 22.
Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao,
Ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao,
atakuwa chombo cha kupata heshima
atakuwa chombo cha kupata heshima ilichosafishwa, kimfaacho Bwana,
kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
imetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Lakini zikimbie tamaa za ujanani,
Lakini kimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani,
ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hapo neno la Mungu linatufundisha wazi kabisa ya kwamba tunatakiwa tuwe na moyo safi, na hao watu wa hila tunatakiwa weke pembeni. Hao watu wa uongo ambao hawana moyo safi. Mimi nakumbuka nilipookoka niliamua, nilidhamiria kabisa mwenyewe, niliamua kabisa mwenyewe kumfuata Yesu. Niliamua kabisa kuokoka, nikaachana vitu vingine. Lakini baada nilipookoka nikadhani kwamba watu wote wamezama, kwamba watu wote wameshaamua, wameingia huko. Sasa ikawa unaamini kila mtu, kwa kuwa unaona umeokoka, akasema huyu hana shida, ni ndugu yangu. Kumbe kuna wengine ambao wamekuja kujaribu Yesu, wanakuja kujaribu. Kuna wengine nilipotoka kule nyumbani, naanza kuwa mjini, naanza kuona watu wengine. Umemwamini mtu ukaona kabisa huyu ni ndugu, tuko pamoja kabisa, tuko katika safari moja, una hila kabisa ndani, lakini unashangaa yule mtu kuna vitu ambavyo haijakuwa vizuri. Unakuta wengine yani amekuja kwa kuja kuchungulia, na mtu ambaye ameamua yani vitu vingine hana muda nayo tena. Sijui hizo vitu za kidunia hizo usumbufu, hizo mbea hana muda nao. Kwa nini? Kwa sababu anajua ya kwamba hizo nimeviacha. Haleluya. Hizo nimeviacha nikamfuata Yesu. Kwa hiyo inachotakiwa mpendwa, usimpe mtu akuumize ambayo hajasamiria, ambaye amekuja kuchungulia kwamba nataka na mimi nikamwone huyu Yesu, lakini mguu mmoja iko nje lakini iko ndani. Achana na huyo mtu, achana na huyo mtu, maana atakusababisha upoteze muda mwingi. Huyo mtu ambaye hana nia ya kusafiri pamoja na wewe, haiko katika safari pamoja na huyo mtu, ni wa kuachana nayo. Haleluya. Hata kama umeisha kula kwake, hata kama ameisha kusaidia, lakini usipe akucheleweshe. Haleluya. Usipe akucheleweshe. Itafika wakati huyo mtu hayupo, utamtegemea nani tena? Hao vinampa watu hila, anasema acha nifunike funike. Unaenda unalishwa maneno ambayo haimpendezi Mungu, unabaki nayo. Neno la Mungu halina nafasi ndani yako. Unaruhusu wageni waingie ndani ya moyo wako. Unaruhusu wageni waingie ndani ya moyo wako. Moyo wako imechafuka, moyo wako imesononeka, imeharibika. Kwa hiyo inamhitaji Mungu sana aingie ndani ili airekebishe. Haleluya. Inahitaji Mungu aingie ndani afanye usafi, maana huo wokovu haizeekaki wapendwa. Wokovu haizeeki. Mwanadamu atazeeka, lakini wokovu haizeeki, ni mpya kila siku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Ushangilii maana naona hapo unaguswa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ingekuwa hapo nakwambia pokea pesa hapo, pokea gari, ungeinuka hapo ungeanza kuleta hela. Lakini tulia, nikutibu taratibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachotakiwa mpendwa, kanisa la Bwana, uiruhusu Mungu aingie ndani ya moyo wako. Yesu afanye usafi. Afanye usafi. Usipende kutegemea mwanadamu. Usipende kuweka tumaini lako kwa mwanadamu. Wewe weka kwa Mungu. Maana ndiye anayesafisha kila siku maisha yako, moyo wako. Ndiye atakayekubadilisha kila siku. Na ukiwa safi utavipata vitu vilivyo safi. Na ndio maana hata saa zingine unapewa vitu vilivyotumika ambavyo vimechakaa. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako haujaomba Mungu akupe moyo mpya. Kwa nini bado uko kama vile ulivyo zamani? Kwa nini bado una ile katabia ambayo ulikuwa nayo? Kwa nini bado uko nayo? Kwa nini bado uko nayo? Ni kwa sababu hujampa Mungu nafasi, hujamuomba akupe moyo ulio safi. Paulo anazungumzia kwamba hapo mwanzoni nilikuwa ni mtu mbaya, nilikuwa ni mtukanaji, lakini leo hatukani. Analeta habari njema. Wewe ndio huwapata nyumbani kwako, hata watoto wako unawaambia majina za ajabu ajabu nyumbani kwako. Watoto wako unawaambia majina ya ajabu ajabu. Mara upo akianza kuona na zurura mtaani, naanza kusema mchungaji, naomba mpe mtoto wangu, jamani, sijui hataki hata kusoma. Ni wewe ndio umemuita mbwa. Na ndio maana kuna wengine hapo, wamama msiwatamkie, uwe na tafakari maneno ya kuambia watoto wako. Kuna saa zingine kama watoto wa kike hapo, ukiambia tu sijui kaumbwa na kwenda na kwa kaumbwa, naona hapo mbwa jike hapo anatembea na madume 40. Sasa mwanao naye atakuwa hivyo, utakuta hapo anafuatwa na wanaume zaidi ya hayo. Sijui kuna ambaye yuko sehemu fulani ana namba yake, sijui ambaye yuko sehemu fulani ana namba yake, kwa sababu mmempa jina. Na ni kweli naye anajiachia, maana anasema anajiachia, lakini mwisho unajutia, unajutia. Unaona fulani maji kijana yangu hajaachia achie, Naona hapa mwisho wake, mwache ajiachie, mwambie achie moyo wake kwa Yesu, aone ambadilishe, sio kwa dunia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Najua nakueleza hayo maana ndiyo faida, ndio itakayokusaidia, kwa sababu Mungu ndiyo agizo kwamba tuwafundishe na wengine, tuwaeleze. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na moyo ili isichafuke inahitaji kulindwa. Haleluya, inahitaji kulindwa. Hakuna mtu ambaye anaacha nyumba yake wazi kama hakuna mtu ambaye yuko ndani, lazima afunge. Sasa moyo wako kwa nini ulindi? Hizo vitu, kuna vitu vipya vinaingia kila siku, vinaingia kila siku. Kuna jambo moja ambao Mungu ikalinionyesha kwa ni mwezi huu wa 7, kwa wale ambao unaonifuatilia mtandaoni, yani hata iko hewani hiyo, nilizungumzia na ujumbe mmoja. Naomba nisikilize wewe mwanamke, wewe binti, naomba nisikilize. Hizi mavazi hapo, kuna vazi ambalo limeisha toka kusini, na hilo vazi limeisha tengenezwa, litakubana mwili wote. Wakati ile ilikuwa inaonyeshwa, yule mchana alikaa anafalishwa, linabana mpaka huku kwenye Maziwa, kwa hiyo maziwa vitarudi vinakuwa vidogo, lakini shida madhara itakayomletea vitakauka, vitakauka. Hata ikifika kipindi cha kuolewa au kuzaa, hata mtoto hatapata maziwa. Kwa hiyo usio unakimbilia tu mavazi mavazi, sijui design fulani imetokea wapi, unaenda unajibana mwili hapo mpaka hata saa zingine unashindwa kutembea. Hiyo ni tahadhari ambayo ilikuwa nimepewa. Wewe kama ni kubana, wewe bana sana, utaona huko mbele safari yake, utaona madhara huko. Wewe bana sana tena, hata mwambie asungushie na gundi hapo, akupake hapo, bandika hapo, asungushe hapo na bebendi hapo, sungushiwe kabisa, mwambie bana sana, isukuma hapo ingie. Maana kuna wengine hapo kwa mama wakubwa wanasaidia kwa sababu hiyo tu moyo umechafuka. Hiyo ni moyo tu umechafuka hapo, moyo umechafuka. Sasa moyo usipokuwa safi, yaani kila uchafu unayekuja wewe umekuwa jalala, uchafu vyote ambavyo vinatokea jana au ya kwangu na mimi nataka, unapokea pokea. Yaani utaanza kushangaa hapo, mama sasa anasema ni hapa oraria alake. Yaani mtoto wako inakuwa inaenda kuomba mama mwingine, jamani naomba mnyonyeshe mtoto fulani. Kwa ajili ya ujinga tu ya kuto kumkubali Mungu afanye moyo wako kuwa safi. Haleluya. Linda moyo wako. Ukitaka ili moyo uwe safi inatakiwa ulinde. Haleluya. Nenda kitabu ile cha Mithali. Mithali 4 mstari wa 18 hadi 23. Naomba usomee.
Mithali 4 mstari wa 18.
Hadi 23.
Bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo,
Njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo,
ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu.
ikizidi kung'ara kama mchana mkamilifu.
Njia ya waovu ni kama giza,
Njia ya waovu ni kama giza,
hawajui ni kitu gani kiwakwazacho.
hawajui ni kitu gani kiwakwazacho.
Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako,
Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako
uzisikie kauli zangu.
usikie kauli zangu,
Zisiondoke machoni pako,
isiondoke machoni pako.
uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema linda moyo wako. Najua kitu mtu anachoongea haiongei kwa sababu amesikia, inaingia kwanza ndani ya moyo wa mtu ili itoke. Inatokea ndani. Kwa hiyo hapa huyu mtunga mithali hapa anasema kwamba linda moyo wako. Haleluya. Linda moyo wako kuliko vyote lindavyo. Usiwe mtu ambaye unaruhusu, najua vitu vinavyokuja vingine.